Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa Africa TV Swahili, mwongozo wa maisha, katika wakati na taimu kama hii, siku ya Jumatano kuanzia saa 11 mpaka hapo saa 12. Wiki iliyopita katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa tunazungumzia aya ya 21 na 22 katika Suratul Baqara, ambayo tulizungumza ndani yake mambo yanayohusu ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowahimiza waja wake wamwabudu na bila kumshirikisha na kitu kingine, na akiwakumbusha mambo mbalimbali ambayo atakayeyatazama kwa kuyatafakari atajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa na si vinginevyo. Katika maswali ambayo tuliyapokea, kuna ndugu yetu alizungumzia au aliulizia swala la kufru au shirki na aina zake na kufru na aina zake. Wakati tunalizungumzia swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha, tulitaja ushirikina, ukafiri. Akataka kujua huyo ndugu yangu kwamba yeye anasikia kwamba kuna kufru ndogo, kuna kufru kubwa, kuna ushirikina mdogo, kuna ushirikina mkubwa. Huu ni vipi, ukoje na hukumu yake ikoje? Tukatoa ahadi kwamba inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kuyaelezea hayo japo kwa ufupi, kwani hiyo nalo ni somo jingine ambalo lina urefu wake. Lakini kwa kukamilisha faida za aya hizi na aya zitakazofuata huko mbele, zote zinahimiza kuabudiwa Mwenyezi Mungu bila kushirikishwa na kitu. Ni vizuri tukataja aina za kufuru, aina za shirki kama ndugu yetu alivyouliza. Kwa hiyo leo moja kwa moja tunaingia katika maudhui hiyo, tukiwaangalia wanaochuoni wetu wanavyotueleza kuhusiana na mambo haya. Wanachuoni wanatuambia kwamba kwanza, kufuru ni nini? Kufuru kinyume chake, neno kufuru, ukafiri, kinyume chake ni imani. Yaani ukisema kwamba mtu huyu ni kafiri, maana yake huyo mtu si muumini. Yoyote ambaye si muumini basi atakuwa ni kafiri. Ambaye ni muumini, ambaye si kafiri atakuwa muumini. Kwa hiyo kufuru kinyume chake ni imani. Aliyeamini huyo ni muumini, aliyepinga akakataa kuamini huyo ni kafiri. Kwa hiyo ukafiri na iman ni kitu na kinyume chake. Lakini tunaposema ukafiri katika Uislamu, tunakusudia kwamba ukafiri ni kile kitendo cha kuipinga na kuikanusha dini ya haki, ambayo kwa sisi Waislamu tunasema dini ya haki ni Uislamu. Kwa yoyote aliyekataa, aliyeupinga Uislamu, huyu sisi tunasema huyu ni kafiri, kwa maana kafanya kitendo cha ukafiri, kwa hiyo anakuwa ni kafiri. Na jambo hili sio tu likawa linazungumzwa Muislamu anahisi kwamba hili jambo linawahusu wasiokuwa Waislamu ndio wanaoitwa hivi katika Uislamu. Hata yule ambaye anajinasibisha na Uislamu, kuna mambo akiyafanya moja kwa moja anaibeba hii sifa na yeye anakuwa na sifa hii, kwa maana ya kwamba Mtu anaweza akawa amezaliwa katika Uislamu na akawa anaishi maisha ya Kiislamu, lakini ghafla akafanya jambo au akasema neno ambalo linamfanya yeye atoke kwenye Uislamu wake na sasa awe si Muislamu, si muumini tena. Na akishafanya hivyo tayari anaingia katika sifa hiyo ya ukafiri. Na kitendo hiki cha ukafiri, wanachuoni wanatuambia kwamba ukafiri unagawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna kufrun akbar na kufrun asghar. Kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Kwamba kuna mtu anaweza akafanya jambo la ukafiri na likawa ni kubwa katika zile aina, katika zile aina mbili za ukafiri, akawa amefanya ukafiri ule mkubwa. Na ukafiri huu mkubwa mtu akiufanya ndio ambao unamtoa katika sifa ya imani, anakuwa si muumini tena, anaingia katika sasa huyu ni wapingaji, ni mpingaji, kwa maana kwamba huyu ni kafiri. Ama ukafiri mdogo ni ule ambao ni mtu kufanya kitendo ambacho hakimtoi katika ule mduara wa imani, kwa maana anabaki kuwa ni muumini, lakini amefanya jambo ambalo halikubaliki, jambo ambalo ni baya, jambo ambalo linaitwa ukafiri. Kwa jinsi lilivyokuwa baya linaitwa ni ukafiri, ingawa ubaya wake haujakuwa na uwezo wa kumtoa huyu mtu kutoka kwenye Uislamu na kumtupa nje. Lakini ule ukafiri mkubwa, maana yake mtu kafanya jambo ambalo hilo jambo lina uwezo wa kumbeba huyo mtu na kumtoa nje ya Uislamu. Kwa maana akifanya ule ukafiri mkubwa, huyu tayari ametupwa nje ya Uislamu. Akifanya ule ukafiri mdogo, atakuwa amefanya jambo baya, lakini bado yuko ndani ya Uislamu. Na hizi aina lazima Waislamu tuzifahamu kwa umakini sana, tuzifahamu vizuri, ili ujue kila unachokifanya, ujue kwamba umeingia wapi. Sasa tuangalie aina za au yale mambo ambayo yanatengeneza huu ukafiri mkubwa. Jambo la kwanza au wanaita aina ya kwanza ya ukafiri katika ule ukafiri mkubwa, wanasema inaitwa kufru takdhibi, ni ukafiri wa kukanusha, kwa maana kwamba yani wa kukadhibisha kabisa, anakataa. Huyu ni yule mtu ambaye ameikanusha kabisa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni ya uongo, ameikadhibisha, amemkadhibisha mtume au amekadhibisha sunna katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba uongo huo. Mtu anasikia Qur'ani inasema kuna maudhui ndani ya Qur'ani inaelezewa, kwa mfano kutakuwa na hivi, kutakuwa na moto, kutakuwa na pepo, kutakuwa na malipo. Mtu anasema babaisha tu, uongo mtupu. Huyu moja kwa moja anakuwa ni kafiri, ametoka kwenye Uislamu, hata kama alikuwa anaswali swala tano. Akishasema maneno kama haya, huyu mtu atakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Na hii ndio inaitwa kufru takdhibi, ukafiri wa kukadhibisha, wa kukataa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma jaa, ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko yule ambaye amemzushia Mwenyezi Mungu uongo au ameikadhibisha haki baada ya kumjia haki hiyo. Mwenyezi Mungu anauliza ni nani ambaye ni dhalimu zaidi kumshinda mtu huyu au kuwashinda watu hawa wawili? Wa kwanza, iftara ala Allahi alkadhib, amemzushia Mwenyezi Mungu uongo. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye amemzushia Mwenyezi Mungu uongo? Umesema maneno kwamba Mungu kasema wakati Mungu hakusema. Mungu atafanya hivi, kumbe hakuna sehemu yote ambayo Mwenyezi Mungu kaeleza hilo. Au kadhaba bilhaqi, au kuna dhalimu gani zaidi ya mtu ambaye ameikadhibisha haki pale ilipomjia? Alafu Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, alaisa fi jahannama mathwan lilkafirin, hivi hapakuwa katika jahannam ndio kuna makazi ya makafiri?
Kwa maana mtu atakayefanya vitendo hivi tayari huyu ameshakuwa kafiri. Na Mwenyezi Mungu anakumbusha kwamba makazi ya watu hawa yako motoni kwenye Jahannam. Hii ni aina ya kwanza ya katika ile aina ya kwanza ya ukafiri. Ukafiri katika mambo makubwa yanayomtoa mtu katika Uislamu ni mtu kufanya kitendo hicho cha kukadhibisha yale yaliyokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuja kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Halafu kuna kufru aljuhud, kufru ya kukanusha, ile ya kukadhibisha, hii ya kukanusha. Walkafiru indahu ma'rifatu, falkafiru indahu ma'rifatu bilhaqqi wa yaqin bihi walakin yajhaduhu. Falkafiru indahu ma'rifa bilhaqqi wa yaqinin bihi walakin yajhadu dhahiran imma kibran au hasadan au tama'an fi riasatin au dunya au ghairihi. Huyu ni mtu ambaye yeye anafahamu kwa umakini kabisa, kwa uhalisia, kwa uhakika kabisa kwamba jambo fulani ni kweli. Kwa mfano, kuna watu wanajua kabisa dini ya Uislamu ndio dini ya haki, na pengine yeye kazaliwa katika Uislamu, anaitwa Saidi, anaitwa Sharifu, anaitwa nani, lakini kwa maksudi akakanusha kitu ambacho yeye anajua kitu hiki ni haki, imeelezwa ndani ya Uislamu, lakini anaikataa maksudi. Kwa sababu gani? Ima kwa sababu ya hasadi tu, anamhusudu mtu fulani, au ana hasadi ya kitu chochote kile na wenzake, au ana tamaa ya cheo au uongozi au nini. Anaona hapa nikikubali hili jambo sitopewa ubunge mimi, nikikubali hili jambo sitopewa udiwani mimi, nikikubali hili jambo sitopewa uwaziri mimi. Kwa hiyo analikanusha hilo jambo wakati anajua kabisa kwamba hili jambo ni haki. Huyu anaitwa kwamba amekanusha jambo ambalo ni la haki, na yeye anajua kwamba hii ni haki. Hii nayo vile vile ni moja katika matendo ya ukafiri ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu. Yaani hapa tunamzungumzia Muislamu anayefanya mambo ya ukafiri. Hatuzungumzie wale ambao wenyewe tokea asili hawa hawataki, hawahitaki kabisa dini ya Kiislamu, hawa tushamalizana nao. An-naw'u thalith kufru shakki wadhann. Aina ya tatu ya matendo ya ukafiri mkubwa ni ukafiri wa shaka na dhana. Bi an yakuna shakkan fima jaat bihi rusul, ni mtu kuwa na shaka na moja ya vitu ambavyo vimekuja na mitume. Mitume vitu walivyovileta, habari walizozileta kutoka kwa Allah, yeye akawa ana shaka navyo, ana wasiwasi navyo. Kwa mfano, mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamekuja kuelezea siku ya Kiyama, siku ambayo watu watafufuliwa na watu wataanza maisha mengine baada ya maisha ya dunia. Mitume wote wamekuja na jambo hili. Mtu akawa na mashaka nalo kwamba mkweli lakini, au kama wenyewe wengine wanavyosema, hey, hiyo siku ya Kiyama ikiwa mkweli, mbona tutaku. Hii ni shaka. Shaka hii itamfanya Muislamu awe kafiri, atoke katika Uislamu wake. Muislamu unatakiwa kuwa na yakini. Kuna yule alikuwa anajua lakini akakanusha tu. Kuna wewe unakuwa na mashaka, hivi ni kweli ama si kweli? Yani yaliyoelezwa wewe una mashaka nayo, hujayaamini sawa sawa. Hii inakuwa ni moja katika mambo ya ukafiri. Kama vile mmoja wa watu huko nyuma alisema, wama adhunnu saata qaima. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratul Kahfi, bwana mmoja kwa anazungumza na mwenzake, yeye akasema wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama hicho kiyama kipo kitasimama. Mwenzake akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula.
Moja kwa moja akamwambia umemkufuru yule ambaye amekuumba kutokana na udongo, kisha kutokana na mbegu za uzazi, kisha akakufanya kuwa ni mtu wa sawasawa uliyesimama unaonekana kwamba ni binadamu leo. Huyo unamkanusha, umemkufuru. Basi kwa maneno yako hayo, wama adhunnu saata qaima, maana yake tayari wewe umeshamkufuru, umeshakuwa kafiri. Hii ni aina ya tatu katika aina za ukafiri. Aina ya nne ni kufrul i'rad, ni ukafiri wa kupanyongo, wa kupuuza. Yani walmuradu bihi al-irad an taallumi asli ad-din alladhi la yakunu al-mar'u musliman hatta yata'allamhu wa ya'malu bihi. Yani hapa ni mtu kujua kwamba kuna kitu katika Uislamu mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka akijue, alafu yeye kwa makusudi tu akaacha kujifunza kitu hicho. Huyu Muislamu kwa mfano mtu kujifunza swala amekataa, yani hataki kujifunza swala, yani amepuuza. Hii nayo inaweza ikaingia katika ukafiri ikiwa utapuuza kwa makusudi, au unaonywa jambo kwamba jambo hili ni madhambi makubwa, wewe unapuuza, achaneni na mimi. Hii vile vile inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu na kumuingiza katika ukafiri. Aina ya tano katika aina za ukafiri ni kufru nifaq wal maqsudu al-i'tiqadi wa huwa ala sittati anwa. Kuna ukafiri wa itikadi, ukafiri wa unafiki ule tuliouelezea katika mwanzo wa Suratul Baqara, tulivyoeleza zile kuanzia pale wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Huu nao vile vile ni ukafiri, na kama tulivyoona ukafiri huu umeelezwa sana sana ndani ya Qur'ani, kwa maana kwamba hicho ni kipengele kibaya sana katika ukafiri, kwamba huku unadai Muislamu ukiwa na wenzako wasema bana achana nao wale, ni basi tu kwa sababu kuna wale watu mtu anaingia kwenye Uislamu anaoa eti anasilimu kwa ajili ya kuoa, akimaliza kuoa tu anarudi kwenye dini yake. Akikaa na Waislamu anajiita yeye Muislamu, amepewa jina anaitwa Abubakari. Akikutana na jamaa zake akasema nilikuwa nataka binti yao tu, mimi nataka dini yao bana. Wewe tayari ndugu yangu, wewe sio Muislamu, unajisumbua tu. Huu ni ukafiri wa nifaq, unafik. Baada ya hapo sasa tuna kipengele cha mwisho katika swala la ukafiri, ni ukafiri mdogo, al-kufrul asghar, kufru ndogo. Katika aina za ukafiri zile mbili kubwa tulisema kuna kufuru kubwa na kufuru ndogo. Kufuru ndogo ni mtu kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwamba jambo hilo ni ukafiri, ingawa halijafikia hatua ya kuwa ukafiri mkubwa wa kumtoa mtu katika Uislamu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sibabul muslim fusukun wa kitaluhu kufru, Waislamu kutukanana ni dhambi. Sibabul muslim wa kitaluhu kufru, sibabul muslimi fusukun wa kitaluhu kufru, kutukanana Waislamu ni dhambi na kupigana ni ukafiri. Waislamu kupigana ni jambo moja baya sana ambalo halitakiwi katika Uislamu. Waislamu wafikie hatua ya kupigana, na wakipigana wanahesabiwa wamefanya dhambi moja kubwa sana, hasa ikiwa kupiganaji huu ni upiganaji usiokuwa na sababu ya msingi. Yani kama ilikuwa labda mtu anamkataza mwenzake maasi, ikatokea aliyekatazwa labda akamshambulia, aliyeshambuliwa akawa sasa anajitetea, hili ni jambo jingine. Lakini tu upumbavu upumbavu, mna nini, mnapigana, Waislamu mnapigana bila sababu, huu Mtume anasema ni ukafiri. Sasa huu ni ukafiri kwa maana kwamba ni dhambi kubwa, lakini haimtoi mtu katika Uislamu. Bado mtabaki ni Waislamu, lakini Uislamu wenu una kasoro kwa sababu mmefanya jambo zito sana. Pia Mtume swalla salam anasema katika hadithi nyingine, la tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhi, msirudi baada yangu mimi, msirudie tena kwenye ukafiri wenu, mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa maana kwamba kupigana wenyewe kwa wenyewe Mtume amekuita ni ukafiri, lakini ukafiri huu ni ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu, anabaki ni Muislamu, lakini amefanya dhambi kubwa ambalo anatakiwa kufanya tauba, atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini inasemwa kwamba hili jambo limetajwa ni ukafiri lakini si ukafiri? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu wanaopigana, amewaita kwamba ni ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Hujurat aya 9, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, vikundi viwili katika Waislamu vikipigana, fa aslihu bainahuma, patanisheni kati ya vikundi viwili hivyo. Kwa maana kwamba watu wanapopigana sifa ya imani bado haijawaondoka, japokuwa wamefanya kosa kubwa sana, wamefanya dhambi kubwa sana. Kwa ukubwa wa hili dhambi la kupigana, Mtume kaita ni ukafiri, lakini hakukusudia kwamba ni ukafiri wa watu wametoka katika Uislamu. Hapana, bado wapo katika Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hizi ni aina za ukafiri ambazo kama mwenzetu alivyouliza tumejaribu kuzieleza kwa ufupi. Muislamu lazima uwe makini sana na imani yako. Kama ambavyo mtu kuna matamko anatamka ili aingie kwenye Uislamu, basi ajue kwamba kuna vitu vinaharibu hilo tamko alilolitoa la kumuingiza katika Uislamu. Kama ambavyo Muislamu anaweza kuingia ndani ya swala halafu kuna vitu vikitokea swala inakuwa imeharibika, vile vile pia unapoingia katika Uislamu pia kuna mambo ukiyafanya, kuna maneno ukiyasema, imani yako itakuwa imeharibika. Inabidi uanze upya, fanye tauba, urudi, kama vile ambavyo unaweza kuirekebisha swala yako ukaanza upya ili uiswali upya, na vile vile pia imani yako. Kwa hiyo Muislamu usikae tu kabweteka kwamba mimi ni Muislamu. Hapana, Uislamu unatakiwa kulindwa. Imani yako inatakiwa uilinde. Itafikia wakati unajihisi ni Muislamu, kumbe siku nyingi ulishatoka. Unabaki tu na jina la Jafari, unabaki na jina la Hashim basi, lakini kumbe ndani ya Uislamu haumo kabisa, kwa sababu ya mambo au maneno ambayo umeyasema. Kwa hiyo Uislamu nao pia una vitenguzi. Hiyo la ilaha illa Allah wanaochuoni wanapoielezea, ambayo ndio neno linalotuingiza kwenye Uislamu, wanasema pia kuna nawaqidhu la ilaha illa Allah au nawaqidhul iman, kuna vitenguzi vya imani, kuna vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Kama ambavyo unachukua udhu alafu unaambiwa kuna nawaqidhul udhui, kuna vitu vinatengua udhu, vile vile imani yako pia inatenguka. Sasa ni jambo la Muislamu kuwa makini sana, muda wote unatakiwa kuwa macho. Imani yako ikitenguka, ndugu yangu Muislamu, maana yake hiyo ni hasara tayari, hasara ambayo hakuna hasara baada ya hiyo. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na imani zetu zisitenguke, ili tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika hali ambayo yeye anairidhia. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah. Tukirudi tutazielezea aina za shirki kwa ufupi, alafu tutatoa nafasi kwa watazamaji wetu. Usiondoke kwenye runinga yako.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جاز.
Ya shime ikhwani,
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa sasa tunazungumzia au tunaeleza kwa ufupi shirki na aina zake. Kama tulivyoona katika kufuru kwamba kuna aina mbalimbali za kufuru, lakini vile vile pia shirki kuna aina mbalimbali za shirki. Lakini kama tulivyoona katika aina za ukafiri kuna ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu akawa si Muislamu tena, na nyingine zinambakisha kwenye Uislamu lakini anakuwa amefanya dhambi kubwa. Na vile vile katika ushirikina pia kuna mambo kama haya. Shirki ni nini? Shirki kwanza, shirki wanasema ni sarfu shay'in min anwa'i al-ibada li ghairi llah. Ushirikina ni mtu kukitoa kitu katika aina za ibada zile, akakitoa hicho kitu akakipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu ibada zetu zote zinatakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote katika, kwa mujibu wa Uislamu, hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio neno ambalo sisi linatuingiza katika Uislamu, ndio tamko kubwa kuliko matamko yote katika dini yetu, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani Muislamu ili awe Muislamu anatakiwa atamke hilo neno. Wale ambao wanataka kuingia kwenye Uislamu sasa hivi tunamwambia tamka hilo. Maana ya kutamka neno hili ni nini? Maana yake ni kwamba kabla hajaingia kwenye Uislamu akiri kwamba yeye katika maisha yake ibada zake zote atakazozifanya atazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirki ni kinyume chake. Shirki ni kufanya moja katika ibada ukaifanya kwa ukampa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mtu ukaamua kuswali kwa ajili ya mzimu wako, ukaamua kuswali kwa ajili ya shetani wako, au ukachinja kwa ajili ya mzimu wako, au ukaomba uokolewe na shekhe wako au sijui nani wako sijui. Hizi zote ni aina za ibada. Kuzipeleka kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina. Mfano, Sheikh ametoa mfano kadhabhi lighairi llah, kama kuchinja kwa asiyekuwa Allah, wanadhru lighairi llah, kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Unaenda kaburini kwa shekhe wako, unaenda kuweka nadhiri, mimi nikipata mtoto basi nitaleta sadaka, sijui nitafanyaje. Huu ni ushirikina. Wa duai ghairi llah, kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wal istighatha bi ghairi llah, kuomba kuokolewa kwa asiyekuwa Allah. Kuna watu wameandika majina ya Hussein, watu wanaomba waokolewe na Hussein. Huu ni ushirikina. Hussein haokoi mtu. Kama angeweza kuokoa mtu angejiokoa yeye mwenyewe wakati watu madhalimu walipokuwa wanamuua yeye na familia yake. Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo ushirikina, kufanya kukichukua kitu katika zile aina za ibada ukakifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ushirikina. Muislamu anatakiwa ajue ushirikina ni nini. Kabla hatujajua aina za ushirikina, lazima ujue ushirikina ni nini. Ushirikina ni wewe kuichukua moja katika aina za ibada ukaifanya kwa asiyekuwa Allah, ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo aina ya kwanza ya shirki, ambayo hii ni shirki kubwa. Hii ni shirki kubwa, ndugu yangu Muislamu. Ukachukua ibada ukaifanya kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirki. Shirki ambayo inakutoa katika Uislamu. Wewe ukifanya na maneno hayo, ukifanya kitendo hicho, utakuwa moja kwa moja umetoka ndani ya Uislamu. Kwa hiyo usibabaishwe na kuzaliwa katika Uislamu. Kuna watu leo mtu anakuambia bwana, mimi ni Muislamu mifupa. Maana yake eti amezaliwa na Waislamu, ametokana na mifupa ya Kiislamu. Mimi sio Muslim bwana, mimi ni Muislamu mifupa, yani yeye hakusilimu, ndio maana mimi sio Muslim. Hapana, hiyo haikusaidii chochote. Kitakachokusaidia ni kuishi katika huo Uislamu wako bila kuutengua Uislamu wako kwa kufanya ushirikina. Jiangalie katika maisha yako, kuna shirki yoyote unayoifanya? Kama ndugu yangu, kuna shirki yoyote unaifanya, jua hiyo shirki imekutoa katika Uislamu na unatakiwa kutubia na uweze kurudi. Kumbuka kwamba yoyote yule ambaye atafanya ushirikina na akabaki katika ushirikina wake mpaka kafa, basi mtu huyo hana tena kwa Mwenyezi Mungu chochote zaidi ya kusubiri adhabu tu. Hakuna msamaha kwa atakayekwenda amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, katika aina za shirki kubwa mtu anaweza akababaika. Tunasema kuomba kuokolewa, kwa mfano, kuomba kuokolewa na asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah. Hapa mtu anaweza akababaika kwa sababu kuna watoto wanategemea wazazi wao katika maisha. Kuna wazazi wanategemea watoto wao katika maisha. Kuna mtu anaweza akapata janga akapiga makelele kwa majirani, njoni mniokoe jamani, nimeingiliwa na majambazi. Je, nayo hii na vitu kama hivyo. Hivi vitu ndugu zangu, kuna upande ni wa kibinadamu na kuna upande hawahusiki wanadamu. Lazima mtu uwe makini. Ndio maana nasema jamani, kunahitajika umakini wa hali ya juu. Nitoe mfano ambao unaweza ukakurahisishia kujua kwamba kuna upande wa kibinadamu na upande ambao sio wa kibinadamu. Kwa mfano mdogo kama huu tuliosema wa majirani. Mtu umeingiliwa na majambazi, umeingiliwa na vibaka, ukapiga kelele majirani zako wasikie ili waje kukuokoa. Hili ni jambo la kibinadamu ambalo wanadamu wanaweza kupeana msaada, wanaweza kuokoana. Hili halina shida, kwa sababu wewe unapiga kelele kwa majirani zako ambao una matumaini kwamba sauti yako inafika kwao, na una matumaini kwamba wakisikia watakuja, na shida ulionayo inawezekana kutatulika kibinadamu. Hii hapa hakuna ushirikina. Lakini fikiria sasa, wewe uko baharini, mnatembea na chombo chenu uko baharini, chombo kinazama. Una shekhe wako yuko Tanga au yuko Kigoma au yuko wapi sijui, unapiga kelele, ya shekhe fulani tuokoe. Hebu niambie, huyu shekhe ana uwezo gani wa kuja hapo baharini kuja kukuokoa? Labda angekuwa huyo shekhe naye ana chombo chake yuko pale karibu, kapiga kelele, shekhe fulani njoo tuokoe tunazama. Hii itakuwa kama hii ya majirani walioingiliwa na majambazi, haina shida, hii ni ya kibinadamu. Lakini shekhe yuko nyumbani kwake amelala, pengine anavuta tongo huko, wewe unapiga kelele, shekhe fulani njoo tuokoe. Tena wakati mwingine mashekhe wenyewe washakufa, wameshazikwa, mtu anapiga kelele ya shekhe fulani njoo tuokoe. Huu ni ushirikina moja kwa moja, ndugu yangu, hapo unaingia katika shirki kubwa ambayo inakutoa katika Uislamu. Kwa hiyo huo ni mfano. Vile vile uangalie mfano huo katika kutegemea atawakkul. Kuna tawakkul ala Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika sifa za wacha Mungu ni kwamba wanamtegemea Mola wao tu. Lakini baba kumtegemea mwanawe, huu ni utegemezi wa kibinadamu, hauna shida. Lakini kuna ule ambao yani mtu anakaa anahangaika na mambo, lakini anategemea kwamba atafanikisha anayoyataka kwa sababu ya mtu fulani. Yani yeye amemtegemea mtu fulani. Huyu mtu fulani atakusaidia nini? Anafanya nini? Hii lazima tuwe makini nalo. Aina ya pili ya ushirikina ni shirkun asghar, ni shirki ndogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Kuna shirki mtu akifanya hatoki katika Uislamu, lakini atakuwa amefanya dhambi kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ana khiari ya kumsamehe ama kumwadhibu. Na hii anahitajika Muislamu afanye tauba vile vile akilifanya hilo shirki kama hiyo, kwa sababu inaingia katika jumla ya neno shirki ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hatomsamehe mtu yoyote yule anayefanya ushirikina. Washirku al-asghar mithlu al-halfi bighairi llah, shirki ndogo ni kama vile mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah. Mtu anaapa anamtaja mama yake, na apa kwa jina la mamangu mzazi, na apa kwa jina la babangu mzazi, wal Kaaba, maneno kama hayo. Hairuhusiwi Muislamu kuapa kwa chochote kile, hata ingekuwa malaika, hata angekuwa mtume. Huruhusiwi kuapa kwa kutaja jina la mtume, wala kuapa kwa kutaja malaika, wala kuapa kwa kutaja shekhe, wala kuapa kwa kutaja babako wala mamako. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanya shirki ndogo ambayo utabaki kwenye Uislamu, lakini utakuwa umefanya dhambi kubwa sana ambayo unatakiwa kufanya tauba ili Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe. Pia kuna maneno kama vile masha Allahu wa shi'ta, yani akipenda Mwenyezi Mungu na wewe, akipenda Mwenyezi Mungu na ukipenda wewe. Hii hairuhusiwi Muislamu kusema maneno kama haya, bali wanasema tamko sahihi ni kusema akipenda Allah kisha wewe, thumma, kisha. Yani hapa kuna kutenganisha yale mapenzi ya Allah na mapenzi ya mwanadamu. Hayakusanywi mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya mwanadamu ukayafanya vile yako daraja moja, hapana. Kwa sababu pia mwanadamu anayo mapenzi, kwa maana kwamba mwanadamu anaweza akapenda kufanya jambo lakini sasa mapenzi yake hayawi sawasawa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwambia mtu lau si Mwenyezi Mungu na wewe, mimi sijui ingekuwa wapi. Lau si Mwenyezi Mungu kisha wewe, au kisha juhudi yako wewe, nisingefika hapa. Maneno haya Muislamu anatakiwa kuwa makini nayo, na maneno haya yako mengi sana. Maneno Muislamu anatakiwa kuwa makini sana, na ndio hapa watu mashekhe wanahimiza sana Waislamu wajifunze dini yao. Kuna vitu vingi sana ambavyo Waislamu wanavifanya au wanavisema ambavyo si maneno mazuri yanayoingiza katika madhambi. Tumalizie kipengele kimoja ili tuingie tutoe fursa kwa watazamaji. Kuna shirki inaitwa shirkun khafi, shirki ya kujificha, ambayo inaingia katika upande wa shirki ndogo, lakini hii ni ya kujificha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba shirki hii anaiogopea sana kwa ummati wake, nayo ni ria, mtu kufanya amal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini akaitengeneza vizuri amali yake kwa sababu watu wamuone kwamba yeye anafanya vizuri. Nia yake ya kwanza anafanya ibada hii kwa ajili ya Mola wake, kwa sababu kwenye nia ukishaingiza kwamba unafanya kwa ajili ya mtu, tayari hapo ushaharibu moja kwa moja, sio shiriki ndogo tena. Lakini wewe unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukaingiza maslahi mengine kwamba unatoa sadaka kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu amehimiza watu watoe sadaka, na ukatoa kuitikia wito wa Mola wako, lakini vile vile ukatamani watu waone namna unavyotoa na jinsi wewe ulivyokuwa na pesa nyingi. Tayari hapo umeingiza ria. Umefanya jambo ili watu wakuone, umefanya jambo ili watu wakusifie, umefanya jambo ili watu wajue kwamba wewe ni nani. Hapa tayari ndugu yangu, hata kama nia yako ilikuwa ni Mwenyezi Mungu, basi amali yako hii utakuwa umeiharibu, kwa sababu umeiambatanisha na ria, Japokuwa bado hujatoka katika Uislamu, lakini utakuwa umefanya jambo zito ambalo unapaswa kutubia ili uweze kupona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, sasa nitoe fursa kwa watazamaji kuuliza maswali. Kumbukeni kwamba tupo katika aya ya 20 na 21, 21 na 22 ya Suratul Baqara ambayo inasema ya ayuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada, msimwekee Mwenyezi Mungu miungu wengine, wa antum taalamuna, huko nyinyi mnajua, msimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yetu akatamani kwamba tuzieleze hizi aina za shirki na aina za ukafiri ili tuwe makini nazo, na alhamdulillah tumeeleza angalau kwa ufupi ili tuweze kwenda sawa. Sasa nitoe fursa kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuuliza maswali katika kipindi kilichopita au ambao leo wamesikiliza wana maswali ya ziada, karibuni sana. Tukiwa tunasubiri maswali yenu, tunapenda kuendelea kusisitiza kwamba Muislamu anatakiwa kuwa makini katika maisha yake ya kila siku. Kuna vitu ambavyo havihitaji ufundi, kuna vitu havihitaji weledi wa kujieleza. Vitu hivi vinahitaji tu tahadhari kubwa na kuvikimbia kadiri unavyoweza. Muislamu, kimbia swala la ukafiri kadiri unavyoweza. Muislamu, kimbia ushirikina kadiri unavyoweza. Usitafute hoja. Kuna watu wengine wakwambia, bwana, kwani hiki ni nini? Hii sio ushirikina bwana, hii ni hivi. Yani mtu anazungumza, Mtume amezungumza kitu kwamba kitu hiki ni ushirikina, alafu mtu anakuja kutengeneza maneno, anapamba pamba, anatengeneza kwamba hiki sio hivi, hiki ni hivi. Ndugu yangu, kwenye ushirikina achana na habari ya kutengeneza vihoja hoja visivyokuwa na msingi. Huu ni moto ndugu yangu. Kwa maana ukiteleza kidogo tu kwenye hizo maana zako unazojaribu kuzieleza kwa ufundi, ukiteleza kidogo tu unaenda kwenye jahannam. Shirki ni ya kuikimbia tu, kufru ni ya kuikimbia tu, hakuna jingine. Huko sasa ukifika kwenye swala, kwenye nini, jitahidi kadiri ya uwezo wako ufanye, utengeneze swala yako kadiri unavyoweza, lakini maneno ya ukafiri na vitendo vya ukafiri na ushirikina ni kuvikimbia kadiri unavyoweza, usivikaribie. Utajiweka katika mazingira magumu sana ambayo ndugu yangu Muislamu utakwenda kujuta siku ya Kiyama. Naam, ikhlas hapa katika swala la ria na kujionyesha kwa watu ndipo panapokuja umuhimu wa ikhlas. Na ndio maana wanawachuoni wakatuambia kwamba amali yoyote ile. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, hali yako?
Alhamdulillah. Nani napiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Akida Sefu Jembe.
Akida Sefu Jembe. Karibu mjomba. Karibu, swali lako.
Mjomba, nakupongeza kwa kipindi chako, asante sana, endelea hivyo hivyo.
Naam, nashukuru mjomba kwa pongezi. Hauna swali?
Sawa. Mungu akujalie. Hapo sikuulizi swali hapo mjomba.
Amina, amina. Basi nashukuru mjomba, jazakallahu khair.
Sawa.
Insha Allah. Haya, mjomba Akida huyo, nafikiri kama sikosea atakuwa yupo Tanga sasa hivi, sijui kama Dar es Salaam. Anapongeza kipindi na sisi tunashukuru kwa hilo. Najua mjomba anafuatilia na watu wengine wanafuatilia.
Sheikh, kuna mwingine kwenye line.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Punguza sauti ya TV tuweze kuelewana vizuri. Assalamu alaikum. Naam, ndugu yetu sauti yake ya TV iko juu, hatuwezi kuelewana naye. Fikiri labda atakapo kubali kupunguza sauti ya TV au kukaa mbali na TV, basi insha Allah sauti zetu zitakuwa vizuri na tutaweza kuzungumza naye. Ndugu yangu mtazamaji, unapopiga simu sauti ya TV ikiwa juu na ukawa karibu, Basi jua hatuwezi kuelewana. Hivyo ndivyo ilivyo. Yani mitambo yetu huku ikishaingiliana na sauti ya TV hiyo ya huko nyumbani kwako tayari unavuruga. Kwa hiyo jitahidi, piga simu ukiwa mbali na TV au toa sauti kabisa ili tuweze kuelewana. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, masala haya ya ushirikina na ukafiri ni masala mazito. Wallahi ni masala mazito, hayahitaji ufundi kama tunavyosema. Ni masala tu kukimbia ukafiri, kukimbia ushirikina. Muislamu afadhali uwe na uvivu. Na mtazamaji, salamu alaikum.
Hamna, ni huku.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka, niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Naam, karibu.
Swali langu linahusiana na mada iliyotolewa, lakini inaweza kuwa imetoka kidogo, kwamba ni utakuta mtu anataka masuala ya kheri ya ibada, unakuta anasema, anaambiwa labda mpaka aende kwa shehe fulani ndo akikubali ndo nani, akikubali ndo aoe. Hilo swali vipi?
Yaani anataka kuoa, anaambiwa mpaka aende kwa shekhe fulani.
Naam,
Kwa nini shekhe fulani?
ndio hapo nibainishie hao watu wanayofanya, ingawa kwamba mimi kidogo nafahamu kisheria. Sasa najua ile baadhi ya watu wengi huwa wanakuwa wanazamia katika mambo hayo. Kwa mtu anazunguka anatafuta mchumba, anakataliwa, lakini anaambiwa nenda kwa shehe fulani, akikubalia na utapata mchumba. Ndio sijui ndio ushafanyaje.
Huyo shekhe anahusikaje na huyo mke anayechumbiwa au mume anayeposa?
Ndio baadhi ya watu wengi jinsi wanaofanya hivi.
Sawa sawa, nimekuelewa. Una swali jingine?
Ndio ile tu kwa kweli.
Aha, inshallah inshallah. Ndugu yangu kutoka Dar es Salaam, swali lake nimemuelewa, japokuwa ameshindwa kuliweka katika ule mtiririko mzuri, lakini inshallah tutalieleza kwa mujibu wa vile tunavyofahamu mambo yalivyo katika jamii yetu, kwa sababu sisi tumezaliwa humu humu, tunayajua mambo hayo ya ndoa na uchumba na nini na yanavyokwenda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam, habari?
Nzuri. Nani anapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mama Adamu kutoka Mwanza.
Mama Adamu kutoka Mwanza au Mafia?
Mama Adamu,
Kutoka
Mwanza.
Mwanza. Karibu Mama Adamu.
Ndiyo, mimi na maswali mawili.
Karibu.
Nimewasha sasa hivi TV, hata sielewi mada ilikuwa ni ipi, lakini na maswali mawili ambayo yananisumbua.
Okay, karibu.
Swali la kwanza ni la kuhusu ria.
Kuhusu ria.
Ndiyo. Sasa nilisikia shehe mmoja kwenye TV akielezea kwamba kwa mfano mahujaji wanavyoenda kuhiji wakapiga picha labda wako Alkaba, alafu labda akaitia kwenye sijui ikawa ndio profaili yake kwenye mambo ya simu za siku hizi haya, anasema kwamba hiyo ni ria. Naomba kufafanuliwa zaidi kwa hilo jambo.
Ndio hilo. Naam.
Alafu swali la pili
Ehe.
ninauliza, nina jamaa yangu katika imani ana binti yake.
Ndio.
Jamaa yangu katika imani ni mjane, alishafiwa na mmewe.
Ndio.
Kwa hiyo binti yake saizi anachumbiwa, yaani kama siku ngapi ngapi hivi wameleta taarifa kwamba wataleta posa, lakini sasa hana mahali mwa kunanii
Mwalimu wa kufanyaje?
wa kumpokelea, kwa sababu baba zake anao baba zake wadogo, lakini baba zake wote wadogo ni Wakristo.
Kumpokelea hiyo posa. Ndio.
Sasa ila ana baba yake mdogo ambaye ni mume wa mama yake mdogo, huyo ni Muislamu na ni Muislamu katika Waislamu tunaona wanaofuata Uislamu.
Ndio.
Je, huyo baba mme wa baba yake mdogo anaweza kumpokelea posa na kumuoza
Nimekuelewa.
mume wa mama yake mdogo?
Wa mama yake. Nimekuelewa vizuri.
Ndiyo, sawa.
Haya, inshallah Mama Adam tutakujibu muda si mrefu.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Naam, tupate simu ya mwisho kabla muda haujakwisha, hauja tubana ili tuweze kujibu maswali vizuri. Naam, inaonekana watazamaji wametosheka na maswali haya. Tuanze kujibu. Jambo la kwanza ni ndugu yetu kutoka Dar es Salaam. Mtu anataka ibada ya kuoa, anatakiwa mpaka aende kwa shehe fulani akubali ndio naye akubaliwe, sababu kila anapokwenda anakataliwa. Haya mambo ndio yale yale tunayozungumza, kuona kwamba kuna baadhi ya watu wamefanywa kwamba wana uwezo pengine unaofanana na Mwenyezi Mungu, au kama vile Mwenyezi Mungu hawezi kufanya jambo mpaka wao wakubali. Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo lipo katika jamii yetu. Sio kuoa tu, hata kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya safari. Yaani mtu anataka kufanya jambo hawezi kufanya mpaka aende kwa fulani amuulize, bwana mimi nataka kusafiri, vipi bwana, naweza kusafiri siku fulani? Ambaye subiri basi nikuangalizie. Sijui anaenda kuangalizia wapi, anaenda kuchungulia kwenye Lauhul Mahfudh au anaenda kufanyaje? Afu anambia, bwana hiyo siku hapana, usisafiri bwana, safiri siku fulani. Haya bwana, ndio anatoka. Hii kwa kusema kweli ndugu zangu haina tafsiri zaidi ya ushirikina. Kwa uwazi kabisa, yani hii haina tafsiri zaidi ya ushirikina. Huyu mtu yeye anajuaje kwamba siku hii haifai, siku hii ndio inayofaa? Kwamba mtu anaposa anakataliwa, kaposa kule amekataliwa. Ukitaka kukubaliwa anaenda kwa shehe fulani. Sasa shehe fulani yeye ndio atapiga simu kule kwa yule binti ili akubaliwe, au anaenda kufanyaje? Kwa sababu hapo kuna sura mbili. Kama sura ni kwamba hapo ulipoposa hao watu kiboko yao ni shekhe fulani, kwa maana shekhe wao, shekhe fulani huyo akisema kwao hawarudishi neno, hiyo haina shida. Kwamba bana shekhe, mimi nimekwenda sehemu fulani kwenda kuposa, lakini nimekataliwa na mimi binti nimempenda, naomba uniombee kwa wale watu. Shekhe ananyanyua simu, bwana salamu alaykum, bwana kuna mtu fulani hapa amekuja kwenu hivi na hivi, mbona mmemkatalia bwana? Mbona mimi namjua huyu bwana ni mtu wa kheri bwana, hana shida yoyote. Kwa sura kama hii haina shida. Lakini nenda kwa shekhe, shekhe akifika anaitwa shekhe, afa kwambia wewe unakataliwa kwa sababu nyota yako bwana imekaa vibaya. Huu ni ushirikina ndugu yangu. Wewe kitakachoendelea hapo ni ushirikina. Kama ni kwa mantiki hii, huo utakuwa ni ushirikina. Hii ya kwanza tuliyosema, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu ambao kwa maumbile yao na hadhi zao katika jamii walikuwa hawawezi kukubaliwa kuoa katika baadhi ya maeneo. Lakini Mtume amwambia nenda kwa fulani, amwambie nimetumwa na Mtume, mnipe binti hapa. Na watu wamekwenda, watu kweli, watu wakimwangalia kijamii, tunafahamu kwamba kuna watu nafasi zao zinakuwa ndogo. Mtu akimwangalia huyu mtu, jamani, ndio tumuoze, lakini Mtume kasema hatuna la kufanya. Kwa nafasi ya Mtume, Mtume katoa maagizo, watu wanakubali kufanya. Kwa hiyo nafasi ya shekhe nao kwenye jamii yake ikiwa kubwa kiasi hicho, kiasi ambacho anaweza akamwambia mtu muozesheni huyo hata kama hana hela, na watu wakakubali, hiyo haina shida kwenda kwa huyo shekhe. Tena huyo shekhe atakuwa mzuri sana kwa vijana. Lakini kwa mantiki hii ya pili kwamba shekhe fulani ana mambo anafanya, kwa hiyo ukifika nyota yako inang'ara, popote unapoingia unakubaliwa, huu ni ushirikina ndugu yangu, hakuna lugha nyingine. Naam, ndugu yangu Mama Adam ambaye ndio muulizaji wetu wa mwisho leo anasema kuhusu ria. Amesikia mashehe, baadhi ya mashehe wanasema kupiga picha haji na kuziweka kwenye profile na nini na nini, nayo vile vile ni ria. Kwa kusema kweli mimi siwezi kuhukumu kwa 100% kwamba ni ria, lakini ni ishara kubwa sana ya ria. Ni ishara kubwa sana ya ria, kwa sababu ria ni kama tulivyosema, ni kitu kipo moyoni kwa mtu. Anafanya hicho kitu kwa ajili kwamba anahiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini anataka watu wamuone kwamba anahiji. Anataka watu wamuone jinsi gani alivyokuwa amesimama pale Arafati kwa unyenyekevu. Kwa hiyo anapeleka picha kwa watu. Akifanya kwa nia hiyo, hii kweli itakuwa ni ria na atakuwa anaharibu ibada yake bila sababu. Lakini tunasema kwamba ni ishara kubwa ya ria, na kwamba hawa masheikh waliosema maneno haya wako karibu sana na haki, Kwa sababu fikiria ndugu yangu Muislamu, wewe umefika hija, uko ndani ya ibada, unapiga picha alafu unazituma kwenye Instagram. Kwa ajili gani? Lengo lako ni nini? Ndio mpaka wametoa sasa hivi watu hata kwenye swala, mtu amesujudu alafu mtu ametoa simu yake huko anajipiga picha amesujudu alafu anatuma. Hivi unataka nini? Kwa hiyo ukasema kwamba ni jambo kweli lina asilimia 99 na pointi kadhaa za kwamba mtu huyu anafanya ria. Tunambakishia kwa sababu moyo wake hatuujui, tunambakishia hizo pointi kadhaa kwamba inawezekana ni ujinga tu unaompelekea kufanya hivyo, lakini hakusudii kujionyesha kwa watu. Lakini asilimia kubwa inaonekana kwamba mtu anaelekea kwenye ria. Ama swala hili la binti huyu ambaye anataka kuolewa, anasema kwamba ndugu zake upande wa kwa baba yake wote, yani baba zake wadogo na wakubwa wote sio Waislamu. Inawezekana katika familia yao akasilimu mtu mmoja tu akaoa Muislamu, akazaa, akabaki kwenye Uislamu wake mpaka akafa, ndugu zake wote wakawa bado ni Wakristo. Inawezekana kulingana na maisha tunayoishi katika jamii zetu. Lakini sasa hatuwezi kuruka moja kwa moja tukafika kwa baba wa kambo. Sasa tuangalie huyu binti hana kaka. Hapo alipozaliwa hana kaka. Kama kaka yupo, utata umekwisha, kaka ndio walii wa huyu binti. Kama kaka nayo pia hana, basi hapo walii unahamia kwa kadhi. Kadhi ndiye atakayeozesha. Kama huyu binti hana walii kabisa, yani hana wote katika ile system ile ya uwalii, hakuna mtu hata mmoja, kadhi ndiye anayesimama badala yake, sio baba wa kambo. Lakini hapa swali ulilolieleza ndugu yangu, umeeleza kwanza swala la mahari, la kupokea mahari na nini. Ili swala la kupokea tu mahari nafikiri halina shida sana, kama hawa watu wana uelewano mzuri, hata wale baba zake wadogo na wakubwa ambao si Waislamu, kama wana maelewano mazuri na binti yao, kwa sababu hawa hawawezi kutenganishwa na mtu, hii ni damu yao, ni mtoto wa ndugu yao. Hawa wanatenganishwa tu na dini. Dini ndio ambayo inawatenganisha. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ni vya kidini ndivyo ambavyo hawa watu hawaruhusiwi kuvifanya. Masuala ya mirathi, hakuna mirathi kati yao. Kama swala la kumuozesha kama mawali hawaruhusiwi. Lakini hawa kumfanyia wema huyu binti yao wanaruhusiwa. Wanaruhusiwa kabisa kwamba mtoto wa kaka yao anaolewa, wakaja wakasimama, wakaleta magunia ya mchele, wakaleta nini, wakaja wakasimama vizuri na ndugu zake Waislamu, wakamuozesha binti yao bila kuingilia mambo ya kiibada ya Waislamu katika ndoa hiyo, haina shida. Kwa hiyo hata kumpokelea binti yao pesa zake, wafahamishwe tu kwamba hizi pesa Kiislamu, hizi pesa za huyo binti. Ikiwa watafahamishwa vizuri na hawana shida, hii si tatizo. Yani huyu amempokelea tu haki yake na hawa ni baba zake. Kwa hiyo hakuna tatizo, hawatoingilia tu swala la kuozesha. Yani hawa hawana tofauti na huyu baba wa kambo. Huyu baba wa kambo vile vile anaweza akafanya hayo mambo kama wema tu, lakini hana nafasi yoyote katika sheria kwamba anaweza kumwozesha, si walii wake. Kwa hiyo atakachokifanya, anaweza kupokea mahari yake akampa binti, bwana, mahari yako haya hapa. Vile vile hata baba zake wale wa Kristo wanaweza wakapokea mahari ya binti yao wakampelekea binti yao, hakuna shida. Lakini tu hapa masala ya kisheria, huyu baba wa kambo hahusiki wala hawa mababa wa Kristo hawahusiki katika masuala ya kisheria. Hapa sheria inafuata mkondo wake, kadhi ndiye anaingia hapa na kadhi ndiye atakayetawala swala hili la kumwozesha huyu binti. Lakini masala yote ya maandalizi ya ndoa yake na nini, watu wanaweza wakashirikiana, baba wa kambo akashirikiana na wale baba zake wa Kristo, wakamwandalia binti yao yale wanayotakiwa kuandaliwa, akaozeshwa. Hakuna shida ndugu zangu, ni watu tu kuwa makini. Swala la ibada ni ibada, haruhusiwi kuingia asiyekuwa Muislamu, kama ambavyo Muislamu haruhusiwi kuingia kwenye masuala ya ibada ya watu wengine. Lakini masuala ya kijamii tunaweza tukashirikiana na wala hakuna shida yoyote. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tunazungumza, atuwekee katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na pale tunapopatia basi atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ainusuru nchi yetu na majanga mbalimbali, vurugu za kisiasa, atuepushe na mporomoko wa uchumi wetu, atuepushe na magonjwa, atuepushe na kila baya katika nchi yetu. Na yoyote yule ambaye kwa maksudi anafanya jambo la kutaka kuivuruga nchi yetu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakukabidhi kwako huyo mtu, mshughulikie asiweze kuivuruga nchi yetu, ili tuweze kubaki salama, tukuabudu wewe bila kukushirikisha na kitu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya